Ni Perfect Bongo TV. Leo tena tuko na mtumbadi Medi Sam, yuko hapa kwa ajili ya kutujuza yale yote ambayo yamehappen huko mitandaoni, na tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana ni aje?
Ah, bwana fresh kabisa. Niambie ndugu yangu.
Shwari kama kawaida.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naona umedrip, umepoa kinyamwa hizi.
Yeah, sometimes unajua siku hazifanani.
Bwana, jana kumetokea moja kati ya tukio kubwa, birthday ya mtoto wa Marioo, namzungumzia Mara, ambaye ilifunika kiukweli, mtoto wa mwaka mmoja tu, lakini birthday moja kubwa sana, yani mastaa nini na nini na nini na nini. Hii imekaje kwanza?
Kwanza ningependa kwanza kuwapa pongezi wazazi wa yule mtoto Mara, na ningependa zaidi pongezi kulitoa kwa Paula, na ningependa pia pongezi kubwa zaidi kulitoa kwa Omari ama Marioo, ila bila kumsahau bibi mtoto, maana unajua penye sherehe bibi lazima atahusika sana kuliko hata nyinyi wazazi mnajua, kwa sababu bibi yani anavyoona bibi kwa mtoto siku zote, yani anavyojiona yeye ndo yule pale, ina maana kwamba si unajua zile, awe mtoto wa kiume awe mtoto wa kike, ina maana kwamba bibi siku zote anajiona yeye ndo yule pale, ina maana muda wenu kufanyaje, kumzingatia. Kwa hiyo ina maana kitendo kilichofanyika, mimi nilikuwa napenda nitoe pongezi kwanza kwa watu wote watatu, alafu kingine sasa nilikuwa napenda kusema kwamba ni kitu kizuri sana, pongezi kwao, kwa sababu usichukulie poa, mtoto ndo kwanza mwaka mmoja unafanya kitu kikubwa kama kile conscious. So unajua ile ni conscious, unajua watu kibao maarufu walikuwepo pale, na isitoshe gharama kibao zimetumika kwa ajili ya dogo. Ina maana wamefanya kitu kizuri, na mimi pia nilikuwa namwombea dogo akuwe katika makuzi mema, kwa sababu dunia asitufate sisi wazazi wake, asiwafate wazazi wao, asiwafate hata mafans pia wazazi wake. Yani kikubwa akuwe katika misingi imara ambayo anapenda kumpendeza Mungu. Kufanya kitu kama kile ni kawaida, kwa sababu ni furaha ya zawadi waliopewa na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Moja kati ya matukio makubwa ambayo yalitokea jana ni kuhusiana pia na Harmonize kuhudhuria katika shughuli, lakini pia kuonekana kuwa na ukaribu na Kajala kiasi ambacho watu wengi kimewashtua kwamba kusema watu hao wamerudiana kweli, kwa sababu zilikuwa tetesi tetesi. Ni kwamba officially sasa Harmonize na Kajala wamerudiana. Hii ni mara ya tatu. Kuna upendo wa kweli hapa ama ndo zile Kajala 1 tu na Kajala 3 tumeiona, yani kila likitangazwa gari Kajala anarudi.
Ndugu mtangazaji, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote maisha ya kweli, upendo wa dhati ama mapenzi ya kweli siku zote hayajifichi. Na hakuna kitu ambacho huwezi ukakificha katika moyo wako, na hakuna kitu ambacho unaweza ukakificha katika ulimwengu watu wasikitambue kama mapenzi. Mapenzi huwezi kuyaficha. Yaani mapenzi ya dhati hayajifichi ndugu yangu. Unaweza ukawa na mtu wako ukamwambia tukifika sehemu fulani tujifanye kila mtu, yani kila mtu afanye mambo yake, hakuna mtu yote ambaye atakaweza kujua. Lakini unaweza ukajisahau. Yaani lazima ujisahau kwa sababu si unajifundisha kama upendi akati unapenda. Kwa sababu tukirudi tunazungumzia kwamba mapenzi ni hisia, unajua. Tena hisia zinazotoka katika moyo. Kwa hiyo kitu mtu anachokipenda hawezi kujificha aliyakuwa amekiona. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kidogo juu ya swala Konde Boy na Kajala. Kwanza wamematch, unajua amematch sana. Yani mimi mwenyewe na enjoyigi sana nikimwona Konde Boy wapo na Kajala. Na enjoyigi sana ule Makonde mwenzangu, unaona da respect Kajala bonge la toto ujue. Japo tulikuwa tunamwangalia enzi hizo, lakini kadri anavyozidi kukua anazidi kuwa mzuri. Alafu Konde Boy unajua vibaya kwake kinyaa kama blaza yake Monde. Ina maana anapenda kitu kizuri na isitoshe huwezi jua wamesaidiana vipi mpaka pale walipofikiana. Unajua mnapokuwa katika mapenzi kuna mengi mnayapanga, kuna ahadi nyingi mnazipanga. Huenda ahadi zao ambazo walizozipanga kama zilikuwepo 15 zipo 10, kwa 5 bado hazijaisha. Sina uhakika sana kama tayari mkindakindaki, huenda sometimes ni furaha, japo sometimes unajua bibi alikuwa kwenye furaha mjukuu wake. Konde Boy naweza nikamuita babu pia alikuwa kwenye furaha ya mjukuu wake. Kwa hiyo sometimes mbele za watu kama pale ile ni recorded, ni tukio, kwa hiyo ameogopa, baadaye mtoto akija kuangalia, mbona hapa kuna chuki chuki fulani, lakini akija kiangalia anakuta kuna happy Bibi amecheza na babu. Wamecheza, simuona?
Wamecheza, wameimba
Oya, alafu Konde Boy hajamuogopa P-Funk Majani nyuma pale alikuwepo mchizi pale.
mwenzake,
Hajamuogopa nini, unaona ameita kabisa, bibi, bibi wa mtoto yuko wapi? Kajiona babu nipo, bibi mbona simuoni? Bibi kaona vile, kaona sio kesi. Katoka, kashika mic bibi, kanifurahisha kwa kweli. Kajala akafanya vizuri, kaimba ngoma mwanzo mwisho, anaimba na Konde Boy, Konde Boy. Yaani Konde nice jana kalala usingizi mzuri sana, hata kukoa basi kakoa sana sana nile Makonde mwenzangu respect sana, kizuri kinaonekana tu. Alafu na yeye ana maana yake Makonde. Usimwone mtu anamgandaganda mtu tu, unajua kuna faida ambayo anaipata.
kuna kitu pale.
Kuna kitu kati yao. Kwa hiyo hata kama wamerudiana, basi mimi nahisi Kajala kama alikuwa katika level ya 85 karudiana na Makonde, tukimpa ndani ya wiki kama kweli wamerudiana na Konde, level inakuwa ya 100, kwa sababu Kajala alivyobogana na Makonde, basi kuna mafansi wakajitoa kwa Kajala kwa sababu wamesema usa hana mpango na mwanetu, tunambwaga shemeji sio sasa hivi. Kwa hiyo ya machizi kutoka Konde Gang wamembwaga, wamesema sio shemeji, ngoja tujaribu kudeal na huyu huku, huyu mtoto sasa hivi anaimba imba Chimzi Abi.
Machizi kutoka Konde Gang, Abi Chams.
Yule sio mtu mzuri, demu mzuri anajua sana kuimba, demu anaujua sana mziki, alafu kakutana na Mnyamwezi ambaye anajua tena mziki, kwa mziki umefika mahala kwake na tutakula burudani za kutosha. Ila kwamba Abi kama moyo ameweka kwa Mnyamwezi Konde, asio na wivu, kwa sababu Mnyamwezi anajua sana ule Makonde. Kwa hiyo kupendwa, mtu unajua kupendwa kitu cha kawaida. Sema sometimes unavyopendwa na wewe hisia zako unajikuta kuna sehemu zimependa. Japo kupenda sehemu uliopenda na sehemu uliopendwa kuna utofauti, unajua. Ulipopenda unaumia, ulipopendwa unachukulia poa. Kwa hiyo Konde Boy naomba asichukulie, yani ulipopenda kuumia kawaida, unapopendwa unachukulia kawaida.
Hebu tuweke sawa hapo, upenda
Kwa hiyo Konde Boy awe makini sasa, ina maana kama aangalie wapi anapendwa na yeye ajiwekeze. Na hakuna kitu kizuri vijana kama ukimwoa mwanamke anayekupenda. Usimwoe mwanamke unayempenda, itakuja kukukosti vitu vyako utakuwa uvifanyi, muda mwingi utakuwa na stress naye. Lakini ukiwa unafanya shughuli zako, mtu yupo nyuma anayekupenda, vitu vyako utavifanya ukiwa happiness tosha, utakuwa unafanya vitu vyako kwa uhakika zaidi, utumii nguvu nyingi. Kwa hiyo
Kwa Konde Boy na Kajala wanapendana ama kuna mmoja anampenda mwenzake zaidi? Kwa ulivyoiona picha ya jana, ile tabasamu na nini, kuna sehemu niliona Kajala amekisi kabisa, kumchumu.
Wow. Wanapendana. Wanapendana tu kweli tu wanapendana. Wewe mwenyewe siona, mimi mwenyewe nikaona nilikuwepo katika party, nikwambie tu Mnyamwezi wangu nilikuwepo. Nilikuwepo, nilienda. Mimi mwenyewe nilikuwa na enjoy sana nilipokuwa naona ile situation. Yaani kuna muda sasa mimi mwenyewe nikawa pembeni, machozi yananitoka ya furaha. Yaani kama movie fulani ya Kihindi unaangalia, kwa sababu nilitegemea kwamba jamaa atakuwa mikausho mikali, yule atakuwa mikausho mikali, watu tuletea kugongana vibega kama wajiwani. Lakini nilivyotegemea mimi nikaja nikaona tofauti, mpaka kafikia hatua kuimba pamoja na kucheza pamoja, ndipo nilipoona behind the scene kuna jambo bwana, kumbe walikuwa sisi wanatuumiza akili zetu, wao wenyewe wanaelewana, wale wana makubaliano yao mpaka yatimie. Huwezi jua, labda ameajiana kujengeana migorofa, si unajua maisha ya kweli. Yani Konde Boy kumuona, yani Konde Boy kama mtu kweli kambwaga, wewe unamwona, si unaona hata mfano Wolper ana time naye, anajua sija kuharibu mipango ya watu, lakini ukimwona mtu yupo naye masaa 24 ni mtu ambaye wapo katika mazungumzo ya kuyajadili, kuweka sawa mambo ambayo hayapo sawa. Sijui umenielewa?
Kuna watu ambao wanasema kwamba Kajala anaweza kawa amerudi tena kwa sababu ya pesa, kwa sababu alivyogombana mara ya kwanza Harmonize akamchochea chochea na zile range na nini na nini. Sasa hivi mara ya tatu tuliona Kajala 3 pale Range Rover Defender, naambiwa gari ile ina thamani zaidi ya milioni 300. Ndio maana inaweza ikawa imemlegeza Kajala akawa amerudi mara nyingine. Kwa watu wanasema amefuata pesa na mandinga.
Sometimes I can say that, but unajua nikwambia kitu kimoja. Sometimes hata unavyomhitaji samaki kutoka katika mto huwezi ukampata hivi hivi tu, lazima umwekee chambo. Kuna nyungunyungu wale, unachukua sindano yako unamtia, ukishaweka hivi yule samaki anakuja mwenye, anaona anaona, anafuata, wewe unamvuta, si unajua? Akishakuja maamuzi yako kumla, kumuuza, kumkaanga, kumchemsha. Kwa hiyo ina maana huwezi ukakipata kitu ambacho unachokihitaji bila kuweka mvuto. Ndio hivyo, hata yule mwanamke ambaye wewe unaona anakupenda Lakini kuna pesa ikifikia pale ahadi yako utakapoiweka usipoitimiza, upendo unapotea. Na mwanamke ambaye hakupendi, ahadi zako ukizitimiza upande wake unaweza kujikuta ndo anakupenda kuliko unavyompenda yeye. Kwa hiyo Harmonize anakosa na kitu alichokifanya ni sasa hii. Hela si anayo bwana. Hela unayo, onesha kama hela unayo. Basi ukiona mimi naenda longo kitu alichokifanya nimeweka sijui lendi nini lendi nini, basi wewe toka kaeke kama, kwa sababu Kajala ukisema kwa kafuata hela kwa Konde Boy, Kajala sio mshamba mane, sio mshamba hela Kajala. Na isitoshe vile vile yule mchizi anampenda na ndio maana yeye mwenyewe anatoka anaenda. Wangapi wana malenji bwana, mbona Kajala hataki kujitangaza kuwafuata? Ila kutokana na yeye mwenyewe anampenda mchizi. Huwezi jua labda ile ile Kajala kainunua kwa baba mtu yeke hapo, jifanye kama umenunua wewe, mimi nakuja. Maisha ya kweli. Makonde na sio mtu mzuri, si unajua sio watoto wa Kimakonde sometimes sisi tunaanza kufundishwa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 20 jinsi ya kuishi na mwanamke, jinsi ya kuishi na kila mwanadamu katika ulimwengu, watoto wa Kimakonde.
Kumbe hata wanaume nao wanafundo wa Makonde.
We, mtoto wa kiume wa Kimakonde lazima afundwe. Anaweka sawa akili ya maisha, anawekwa sawa jinsi ya kuishi hayo maisha, anawekwa sawa jinsi ya kuishi na warembo. Hakuna mtoto wa Kimakonde mzembe mzembe ama anasumbuliwa katika mapenzi, ila sisi tunajua kubembeleza, tunajua kudekeza, afu tunajua tuwape nini wanawake ambao wanaosita sita kuingia katika nafsi zetu hali ya kuwa tunawapenda. Na tukiwapa kitu ambacho wanachokitaka lazima ingie mazima. Alafu muda ambao wanaingia mazima sisi ndo tunawapiga wakizingua, tunawaelekeza wale, tunapiga makofi. Mapenzi haingiliwi mwanangu. Mapenzi uwe mtoto umwingilii mama, mapenzi uwe baba umwingilii mtoto. Ndio maisha yalivyo. Si unaona unaweza kwa baba ukamzuia mtoto na mwisho wa siku akakuletea mimba. Na unaweza ukawa mama wetu mtoto wetu mzuie mama katika mapenzi. Mwisho wa siku anakwambia wewe mdogo wako huyu babake ndio yule yule ambaye ulikuwa humtaki. Utafanyaje? Kwa hiyo mapenzi haingiliwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wanaoingilia mapenzi, labda useme wewe baba kuingilia mapenzi ya mtoto au wewe mtoto kuingilia mapenzi ya baba sio ya mama, unakuwa unaachana naye. Waache mwenye, mwache mama yako afanye yake, na wewe baba mwache mwana afanye yake. Kikubwa respect. Do you understand mtangazaji?
I understand.
Maisha ya kweli.